إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه ومجتباه، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم محمد وآله وصحابته غر الميامين، وسلم تسليما مزيدا إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها الأحبة عباد الله، ويا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم أولا ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فإن الفوز بالتقوى. قال الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: أكثر ما يدخل الناس الجنة تقوى الله وحسن الخلق. Watukufu wa Islam, awali ya yote nachukua fursa hii kuihusia nafsi yangu pia kukuhusieni katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, Jumaa inajieleza na hadhara pia inajieleza. Haina maana ya kuchukua maelezo yaliyokuwa marefu katika jambo ambalo linajieleza. Ta'limul ma'lumi naw'un min al-jahl. Waislamu, tupo hapa kwa lengo la kufanya ufunguzi wa msikiti wetu kama vile hadhara inavyojieleza. Itapendeza zaidi kwa mzungumzaji yoyote aongelee vitu ambavyo vinahusiana na msikiti kama hadhara inavyojieleza. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Tauba kuanzia aya ya 17 mpaka 18 anatueleza Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa majukumu ya sisi kama Waislamu, ni vitu gani ambavyo tunapaswa kuvifanya katika kuhakikisha tunaiendeleza misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Katika aya ya 17 Allah subhanahu wa ta'ala asemaje? Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bilkufr. Si jukumu la wale ambao si Waislamu kuiendeleza misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, si jukumu lao. Hiyo ni habari ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuhabarisha na anatuarifisha tulifahamu hilo. Popote pale Muislamu utakapopita ukaona kuna nyumba ya Allah ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameifanyia idhafa kuwa misikiti ni nyumba zake, Basi kama utaona maharibiko, wewe ndiyo mwenye jukumu la kutengeneza maharibiko hayo, si yule ambaye si Muislamu. Yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala hajampa nuru ya Uislamu, si jukumu lake la kuendeleza msikiti. Waumini wa Mtengu mmetengenezewa msikiti. Ikitokea kuna sehemu imepatikana damage ya aina yoyote, matengenezo na maboresho ni jukumu lenu nyinyi Waislamu, na si kwa bahati mbaya kwamba mkifanya hampati kitu. La hasha, mtapata kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya 18 Allah Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Innama ya'muru masajid Allahi man amana billah, mwenye jukumu la kuendeleza misikiti, masajid si masjid, misikiti. Si kwa kuwa wewe ni muumini wa Mtengu basi ukaangalia misikiti ya Mtengu tu, ukienda sehemu nyingine ukaona maharibiko katika misikiti mingine, sema mimi jukumu langu ni msikiti wa Mtengu. Si maana. Innama, hakika si vinginevyo, ya'muru masajid Allahi man amana billah, yule ambaye ana imani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa aqama salah, alafu akasimamisha sala. Katika hii aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa jukumu hilo, ni al-ikhbar bimaana al-insha. Tunapewa habari hiyo, lakini lengo na madhumuni siwe kuambiwa tu, unaamrishwa ufanye jambo la kuboresha na kutengeneza nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala popote pale duniani. Al-khabaru bimanzilati insha'in, mfumo ndio uko hivyo. Innama ya'muru masajid Allah man amana billah wa aqama sala wa ata zaka. Lakini kwa nini kuna wa aqama sala? Inaonekana kuna ilaka kubwa sana kati ya misikiti na qiyamu salah. Hili nitakuja kuliongea katika hutuba inayofuata insha Allah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walah wa sallama tasliman kathiran ila yawmin nalqah. Thumma amma ba'du. Assalamu alayka ayuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya akrama al-khalqi ji'na yawma dhikraka والقلب بالحب والإخلاص ناجاك، وهو مدينتك الزهراء يدفعنا وجد وشوق وتحدان لرؤياك. كان اسمها يثربا من قبل هجرتكم فأصبحت طيبة من بعد لقياك. كانت كسائر بلدان الدنا فغدت من بعد هجرتكم تنسى بدنياك. قد أصبحت حرما لما سكنت بها وروضة من جنان الخلد تهواك. Subhanallah. Watukufu wa Islam, na kuhusieni kwa mara ya pili, pia naihusia nafsi yangu katika sala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khutba iliyopita nilisema kwa nini kuna ilaka kati ya almasajid wa aqama salah. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta ilaka, mahusiano. Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi, alafu kuna wa aqama sala wa ata zaka. Hii ni ilaka ambayo Ibn Abbas amezungumza, ni ilaka ambazo haziachani, vitu vitatu: as-sala wa zaka. Mimi nataka almasjid wa sala. Kupitia hili ndiyo tutaona maana halisi ya i'maru almasajid, maana halisi ya kuendeleza misikiti ni nini? Maana ya kuendeleza misikiti, maana zinaweza zikawa mbili. Maana ya kwanza ni ile ambayo imeingia moja kwa moja katika ufahamu wako, Innama ya'muru masajid Allahi man amana billah, wale wanaoendeleza misikiti ya Allah ni wale wenye sifa ya kumwamini Allah. Kuendeleza huko ambako kumeingia katika ufahamu wako, hiyo ya kwanza. Lakini kuna uendelezaji wa pili ambao sidhani kama umeingia katika ufahamu wa kila mmoja, ila baadhi ya watu naamini ufahamu huo umeingia. Maana halisi ya kuendeleza misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hili, ili kueleza maana halisi ya kuendeleza misikiti ya Allah, nataka niichukue hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya Mtume Muhammad, Shu'ab al-Iman, Imam al-Baihaqi anaileta hiyo hadithi. Hadithi yenyewe kama hadithi, kuna maneno mengi ambayo wanawachuoni wamezungumza kwa kudai kuwa hii hadithi ina kasoro. Siku moja katika khutba zangu nilisema hivi, kasoro ambayo inapatikana katika hadithi si katika dhati ya hadithi yenyewe. Hadithi kama hadithi, hata kama ukiambiwa ni dhaifu, maudhu ni kitu kingine, lakini ukiambiwa hadithi dhaifu haina maana kwamba hadithi yenyewe ndiyo dhaifu. Nisikilizeni vizuri hapo. Sababu ya udhaifu wa hadithi ni kwa sababu ya sanad. Sanad, ile njia ambayo sisi kupitia njia hiyo ndiyo tumeipata hadithi. Kama ikitokea sanad ina matatizo au kuna watu wenye matatizo kwenye sanad, hawa ndiyo wanasababisha hadithi inakuwa dhaifu. Wala yakunu alhadithu dhaifan fi haddi dhati. Hii hadithi ambayo naileta kwenu kwa lengo la kukufahamisheni nini maana halisi ya i'marul masajid, ni hadithi ambayo wanachuoni wengi wamezungumza kwamba ni hadithi dhaifu, ila kuna mmoja kutokana na hadithi namna ilivyo, Sheikh Ibn Baz akisema hadithi dhaifu, sawa, wal maana sahihu, hadithi yenyewe ni dhaifu lakini maana yake ni sahihi. Hadithi ni dhaifu lakini maana ambayo inapatikana ndani ya hadithi ni sahihi. Tuchukue maana ambayo Sheikh Ibn Baz ameiona kuwa ni maana sahihi ya kwenye hadithi ili tufahamu nini lengo la Allah, innama ya'muru masajid Allah, lengo la Allah subhanahu wa ta'ala katika kufanya i'mar, kuiendeleza misikiti, lengo lake ni nini? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi inasimuliwa na Imamu Ali, maana rawi hadithi wa kwanza, sahaba aliyomsikia Mtume Muhammad akiongea hayo maneno ni Ali ibn Abu Talib. Anasemaje? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Imamu al-Baihaqi ameleta hadithi katika kitabu chake Shu'ab al-Iman, asema yushiku an ya'tiya ala nnasi zamanun, imekaribia kuja nyakati fulani. Kuna nyakati ambazo zimekaribia. Maneno hayo anayazungumza Mtume Muhammad katika zama zake hizo, karne karibu 14 kama si 13 zimepita, anazungumza imekaribia. Nataka tufahamiane nini maana ya kuendeleza misikiti. Nisikilizeni vizuri hapo. Imekaribia kuja nyakati fulani kuwajia watu, nyakati ambazo la yabqa min alislami illa ismuhu, nyakati hizo zinazokaribia kufika hakutobakia katika Uislamu isipokuwa jina tu. Amezaliwa Muislamu anaitwa Abdallah, basi anatosheka kuwa ni Abdallah. Kuna shule inaitwa Islamic, basi tumetosheka kuwa ni Islamic. Lakini ukienda katika uhalisia wa shule hiyo au Abdallah huyo, Uislamu wenyewe ambao Mtume Muhammad ameueleza haupo. Wala yabqa min alqur'ani illa rasmuhu, na hakibaki chochote katika Qur'ani isipokuwa yale maandishi. Maanake watu hawafanyii kazi Qur'ani. Qur'ani yenyewe thibitisha hiyo. Qala rasul inasemaje? Inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, Surat al-Furqan.
Mtume alileta hiyo kesi, qaumi, watu wa Mtume Muhammad, sisi sawa, eh? Ittakhadhu hadha alqur'ana, tumeipuuza Qur'an. Ndiyo maana halisi ya hii hadithi. That's why Sheikh Ibn Baz akasemaje, hii hadithi ni dhaifu, lakini maana yake ushaona namna gani inatabikiana na Qur'ani na inavyoendana na uhalisia. Waislamu wa sasa hivi ni Waislamu majina, si ndio hivyo? Uhalisia. Ndiyo maana Sheikh akasemaje, hadithi ni dhaifu, lakini maana wala yabqa min alqur'ani illa rasmuhu. Ukifunua Qur'ani, utaona imeandikwa inna atainaka mpaka mwisho, kuanzia Nasi mpaka Fatiha. Qur'ani ipo, lakini ni uhalisia. Sisi tunafanyia kazi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatufanyii kazi, si mimi, si wewe, si yule. Kwa hiyo Qur'ani imebakia ile rasmi. Mtume Muhammad sallallahu anakuja katika lengo la hili ninalolizungumza, masajiduhum amira, misikiti yao endelevu kweli kweli, wanaiendeleza hasa. Masajiduhum amira, innama ya'muru masajid Allah. Masajiduhum, nyakati hizo zikishafika, misikiti yao inapendeza kweli kweli, marumaru kila sehemu. Masajiduhum amira, misikiti inaendelezwa, inapendezesha, lakini lakinaha kharabun. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema hivyo, misikiti inatengenezwa vizuri Kabla hujaingia msikitini unajitazama, unakutana na kioo. Chooni nako pia kumependeza, kila kitu unachokiona busati zuri. Katika bid'a ambazo shekhi wangu hajazieleza mabusati, msikiti wa Mtume Muhammad hayakuwepo haya. Mwalimu wangu utaniweka sawa katika hilo, si ndio hivyo? Ndiyo maana Mtume akasema atakayeshika jiwe atakuwa amefanya nini? Amecheza kwenye khutba. Washikaje jiwe hapa na busati safi kama hili? Masajiduhum amira, misikiti inatengenezwa inapendeza mikubwa, lakinaha kharabu. Hadithi ni ndefu, naishia hapa kwenye kharabu ili nisikuchosheni. Misikiti inaendelezwa kama mnavyoona, lakinaha kharab. Zamani ulikuwa unakuta msikiti mdogo ila wasaliji wanajaa. Sasa hivi misikiti imekuwa mingi kuliko wasaliji. Mimi na nyinyi mashahidi katika hayo. Misikiti yote kama si duniani kwa ujumla, misikiti ni mingi, lakini wasaliji hakuna. Ndiyo maana akasema kharabun minal huda, misikiti haina burhani, haina huda, haina uongofu. Misikiti inapendeza, inatengenezwa vizuri, feni za kutosha, lakini mibovu. Maneno ya Mtume Muhammad, hakuna uongofu. Misikiti hiyo utaipata vipi uongofu ndani yake kama wenyewe Waislamu hatuko sawa? Kuna innama ya'muru masajid Allah man amana billah wa aqama sala. Nataka wa aqama sala. Sisi misikiti yetu iko hivyo, inapendeza appearance, lakini ndani ya msikiti ni tofauti na vilivyomo nje ya msikiti. Kuthibitisha hilo, tujitazame, kila mmoja mgeukie mwenzake hapa, ataona tuliopo msikitini sote tuna ndevu, wasokuwa na ndevu wachache. Ni sawa hivyo? Huu msikiti utaendelea? Wasaliji wa msikiti huu wa aqama sala itatimia? Wewe umetoka nyumbani, umemwacha mwanao nyumbani wa kiume, mwanao nyumbani. Kama si wewe umechukua simu yako ukampa acheze gemu, unaenda kuufungua msikiti, nani asali? Ha? Ingekuwa kusema tuwajibishane, alomwacha mwanae nyumbani anyoshe mkono, asingebaki hata mmoja humu ndani, asingebakia hata mmoja. Lakini kawaida, manake misikiti tunaijenga, misikiti tunaipendezesha, misikiti inapendeza kama hivi. Tayib, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, misikiti ipendeze, lakini si lengo msikiti kupendeza. Kupendeza kwa msikiti si sababu ya mimi na wewe kwenda peponi, hilo liondoe. Hata msikiti wa mzuri kiasi gani? Kwani masahaba walikuwa na swali kwenye msikiti mzuri kama huu? Wale waliobashiriwa pepo wale 10 na wengine zaidi ya 10 wametoka wapi?
Katika msikiti ule ule. Sisi tunajua waliobashiriwa pepo ni 10, wako zaidi ya 10 mashekhe, lakini wametoa katika msikiti wa Mtume Muhammad ambao kiuhalisia unaingia na kanda mbili shekhe. Ule msikiti ambao appearance yake ilikuwa haina mvutio, haipendezi, mpaka anatokea mtu mmoja from nowhere anaingia msikitini. Watu hawana adabu wallahi. Anaingia msikitini, watu wamekaa hapo, Mtume Muhammad mtukufu wa daraja, Kakaa anatoa darsa na masahaba, kutokana na msikiti ulivyokuwa rafu, kapita kaenda kasimama pale kakojoa msikitini. Leo hii ataingia mtu kukojoa msikitini pale namna ulivyo? Si kutuogopa sisi, kwa sababu sisi imani ya kukiwasha kwa mtu huyo hatuna. Tutakaa pembeni, anajiamini nini mpaka anakuja kukojoa msikitini? Au kuna kitu kaika kiunoni? Wenzetu walijitoa muhanga. Mtume Muhammad kwa bushara zake akasema mwacheni amalize, kwa malezi akasema chukueni maji mkamwagilie kwenye mkojo. Msikiti wa Mtume Muhammad, watu walienda peponi, wameenda peponi, wanabashiriwa pepo wakiwa wako hai. Bilal bin Rabah aliambiwaje? Nimesikia ile sauti ya utembeaji wako peponi. Manake ni si wa peponi huyo? Alikuwa anaswali msikiti wa hovyo. Sisi tunaswali misikiti mizuri, lakini imani zetu si mzuri, lakini pia sisi ndiyo tupo kidete kuhakikisha tunaibomoa misikiti. Lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kusema wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, si kuipendezesha kama hivi, lengo watu wasali. Ndiyo maana ilivyokuja innama ya'muru masajid Allah man amana billahi. Jukumu la wewe kumchukua mwanao kuja msikitini hapa ni jukumu lako wewe. Kesho kesho kutwa atakukataa. Baba alikuwa anavaa kanzu anapendeza, bahati mbaya yenyewe sasa mpaka ubwabwa pia mmeupuuza. Basi ungembeba hata mwanao aje kula ubwabwa, kwani vibaya? Wangejaa msikitini kwa ajili ya ubwabwa, lakini mmempuuza Allah subhanahu wa ta'ala, na kile kilichoandaliwa kwa ajili ya Allah pia mmeigino. Wanenu wako majumbani kwenu hawajui umuhimu wa sala. Leo kesho kesho kutwa mtoto ashafikia madevu hayo, unamlazimisha ende msikitini. Unajenga unabomoa jamani, Msingi mbovu. Yeye anajua hili ni jukumu la wazee, hili ni jukumu la baba, si jukumu la baba. Muru auladakum bisalati wa hum abnai sab'in, amrisheni watoto wenu wasali wakishafikia level ya miaka mingapi? 7. Kawaida ya msikiti wanaanza watu wazima, watu wazima, alafu wanakuja watoto. Sisi tuliopo humu ndani wote ni watu wazima, hata watoto wa kupiga piga kelele hakuna. Tunaibomoa misikiti hii, hatutengenezi, hatutengenezi. Mimi wewe, kama umemwacha mwanao hili la kuhusu, mie mtoto sina, ndo maana nina nguvu najashuka kuliongea sababu sina mtoto. Nyie wenye watoto hili linawahusu. Mumewaacha wanenu nyumbani, mmekuja nyinyi wenyewe, si leo tu. Japokuwa leo kulikuwa na sababu mbili dafi ambazo zinakupushi wewe kuja na mwanao. Ubwabwa shekhe, kuna ubwabwa, lakini pamoja na hilo leo ubwabwa hujaja na mwanao, kesho kutwa ubwabwa hakuna, utakuja naye mwanao. Ijumaa ni siku special, yaumul Eid, Eidun wa Eidun sirna mujtamaa, Eidul wajhul habib wa Eidul fitri wal jumua. Leo ni siku ya sikukuu, basi hata kumshika mkono mwanao uende naye msikitini leo siku ya sikukuu hujaja naye, utaenda naye kesho kwenye zuhuri? Ha? Hii misikiti tunaitengeneza, lakini kiuhalisia tunaibomoa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa radiyallahu an sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in, khususan minhum khulafaihi ar-rashidin amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وبقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل ما نقول موافقا لما تقول، وعملنا حتى نقول خلاف ما أنت تقول. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم لا تجعل فينا شقيا ولا محروما. عباد الله، Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkaruna fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.